Nimemtuma Joka anende akamlete Mama Shifuna.
Najua muda si mrefu atakuwa amewadia.
Nanjirama, ae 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 nanjirama, ae. Niko na wazo.
Wazo gani?
Kwa nini tusimuue Omari?
Na kweli uko na wazo nzuri,
Mzee Mababu,
Hey, Mama Shifuna, nimekusikiza.
tayari nishafika hema yetu
Ah,
na nimekuja na vijana hawa. Naomba ukubali niingie na vijana kwa himaya yako.
lakini mvue viatu zenyu. Si unajua sheria ya huku kwetu, Mama Shifuna.
Ninajua mganga mteule. Vijana, mzee Mababu,
ndiyo Mama Shifuna.
tunaweza ingia.
Ingia kinyume nyume. Ingieni kinyume nyume. Hey. Hapo, hapo.
Mumekaribishwa.
Mzee Mababu.
Niangalie Mama Shifuna.
Na mzee Mababu.
Je, uko na hakika vijana hawa wako safi?
Ndio mzee Mababu. Kwa maana huyu mzee Mababu umetuma kwangu. Hawangekuwa wako safi angekataa, singewafikisha mahali hapa.
Mzee Abdalla, nakushukuru kwa kuifanya kazi ya maana. Mzee Abdalla hajawahi niangusha. Asante mzee, asante mzee. Mama Shifuna,
Na mzee Mababu.
ni muda sasa tangu mzee Abdalla kunyonyeshwa.
Ndio mzee Mababu.
Siku ya Jumamosi itakapofika, mzee Abdalla atakuja langoni pako na utamnyonyesha usiku mzima.
Najua ila mzee Mababu.
Asante Mama Shifuna.
Kwa maana wakati ameasili kwangu amenisumbua sana akitaka kunyonya. Ila akanielezea Mama Shifuna, twende kwanza tukapeleke hawa vijana kwa mzee Mababu.
Wasogeze vijana hao mahali hapa.
Wanaweza keuka.
Ndio.
Naleta vijana ni wasafi. Kazi sasa.
Kijana, je, unajua ni kwa nini umeletwa hapa? Kijana,
Ndiyo babu.
je, unajua ni kwa nini umeletwa hapa?
La sababu.
Sijakusikia. Je, unajua ni kwa nini umeletwa hapa?
La.
Mama Shifuna.
Na mzee Mababu. Mzee Mababu, nataka kukujibu ile swali unauliza vijana. Wewe mwenyewe unajua tukianza kutafuta vijana kutufanyia kazi hatuendangi kuambia ukweli.
Kweli kabisa.
Na wakati niliondoka nao nikawapulizia dawa, ndio nikawaambia tunaelekea kwa mzee Mababu, na wakakubali, tukaanza safari.
Ndiyo Mama Shifuna. Ndiyo Mama Shifuna.
Ndio maana unawauliza hiyo swali na hawawezi kukujibu.
Ndiyo Mama Shifuna. Umefanya kazi la maana sana. Basi itie kidole chako hapa ndani. Waweke ishara.
Vijana, nyosheni mikono yenyu. Mama Shifuna,
Naam mzee wa mababu.
funga mikono yao. Hii ni ahadi na ambayo wanaweka na mizimu.
Ndio mzee wa mababu.
Ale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  binji likongo lijini Uganda eze muona no one chukuchukumba ngadanga dango eze muona no one ise. Basi vijana, leo hii nataka mkaweze kuikula kiapo ya kwamba mmejitolea maisha yenyu, mmejitolea uhai wenyu, mkajitolea nyinyi wenyewe kama kafara na ambayo iliyo hai kuwafanyia mizimu kazi. Je, mmekubali?
Ndiyo mzee wa mababu.
Hiyo inamaanisha kwamba chochote na ambacho mtaagizwa mkaweze kukifanya mtaweza kukitimiza. Je, mko tayari?
Ndiyo mzee wa mababu.
Hiyo inamaanisha kwamba siku na ambayo ndakwambia uende ukaniletee nafsi ya mama yako mzazi, utaniletea. Je, uko tayari?
Ndiyo mzee wa mababu.
Hiyo inamaanisha kwamba hata iwe unaenda kufa, uko tayari kufa kwa ajili ya mizimu. Je, uko tayari?
Ndiyo mzee wa mababu.
Inamaanisha kwamba hata ikue kuna nini wala nini, bado utapigana kwa ajili ya mizimu. Je, mko tayari?
Ndiyo mzee wa mababu.
Hiyo inamaanisha kwamba utaweza kuimwaga damu kwa ajili ya mizimu. Je, mko tayari?
Ndiyo mzee wa mababu.
Ahadi hii mmeiweka mbele ya mizimu, na mjue ya kwamba ahadi ni deni, na dawa ya deni ni kufanya nini? Ni kufanya nini?
Ni kulipa.
Ni kufanya nini?
Ni kulipa.
Kwa hivyo kaa ukijua kwamba nafsi yako sasa hivi chochote na ambacho utakuwa unakifanya utakifanya kwa ajili ya mizimu hii. Mama Shifuna,
Naam mzee wa mababu.
kwa kuwa wamekubali, hawajalazimishwa, ni ihari yao, wamekubali na ni ihari yao kuifanya kazi hii, basi mimi sina budi ila kuifunga makubaliano yao pamoja na mizimu hii. Na kama bado hatutapoteza muda leo hii, tutaweza kuianza kazi kirasmi.
Ndio mzee wa mababu.
Vijana hawa watatibiwa,
Lazima watibiwe,
kisha wataanza kazi yao ya kwanza. Vijana,
Naam, mzee wa mababu.
vijana,
Naam mzee wa mababu.
Mama Shifuna,
Naam mzee wa mababu.
geuka unjoo hapa.
Furahia, mbingu inafurahia,
Ndio mzee wa mababu.
mbingu inafurahia.
Ndio mzee wa mababu.
Nanjira mao, nanjira mao, nanjira mao, nanjira mao, nanjira mao,
Oh ae nanjirama oh ae. Oh ae nanjirama oh ae. Ae nanjirama oh ae.
nanjira mao, nanjira mao, nanjira mao, nanjira mao, nanjira mao, nanjira mao.
Ae nanjirama oh ae. Ae nanjirama oh ae. Ae nanjirama oh ae.
Na waamuru nafsi zenyu ziamke.
Kazi tunakabidhi hao vijana sasa.
Siku zote hayawi hayawi mwishowe huwa. Basi wanangu,
Ndio babu.
wanangu,
Ndio babu wa mababu.
wanangu,
Ndio babu wa mababu.
wanangu,
Ndio babu wa mababu.
Je, mko tayari?
Tuko tayari babu.
Sijasikia. Je, mko tayari?
Tuko tayari babu.
Je, mko tayari?
Tuko tayari.
Asanta, asanta, asanta.
Kazi tunawapea sasa, na uifanye vile umekula kiapo utaifanya. Tumeelewana vijana wangu?
Ndio.
Kwanza kabisa, ahadi siyo ahadi kama bado
Hijatimizwa.
na kutiwa pia sahihi na ishara ya damu. Kwa hivyo mwanzo kabisa mtaniletea mtoto kijana, mtaniletea mtoto nini?
Umesikia?
Kijana.
Mtoto wa kiume. Tutamfanya kafara, damu yake itamwagwa
Juu yenu ili nguvu itimie kwa mwili yenu. Mumesikia vijana?
Ndio.
Pili, nataka mniangalie. Kuna mwanadamu na ambaye anafanana na mimi, anatoshana na mimi, anaongea kama mimi, lakini hawezi akafikiria kama mimi. Mwanadamu huyo anaitwa Omari.
Umesikia vijana?
Ndio.
Anaitwa nani?
Omari.
Kijana huyo kando yake utamkosa mwanamke mfupi mpumbavu mweupe, mwanamke mjinga.
Wanafanya nao nini?
Mwanamke huyo anashindwa kuwaza nia yao ni nini.
Tunafaa kuwachunguza kwa ndani.
Mwanamke huyo anaitwa Hawa. Anaitwa nani?
Hawa.
Kando na huyo
Nielekeze.
kuna mwingine ameweka manyoya ya wafu kichwani mwake.
Huyo ni mwanamke mtumbavu kabisa.
Mwanamke amenona mashavu, utadhani shavu moja linatoshana na tako la Mama Shifuna.
Usiniambie mwenzangu.
Mwanamke huyo pia ni mpumbavu na anaitwa Ivy.
Ivy na Hawa.
Mwanamke huyo anaitwa nani?
Ivy.
Mwingine anaitwa nani?
Hawa.
Na nani?
Omari.
Ndiyo.
Kazi kwenyu sasa vijana.
Basi Najua ya kwamba mfahamu mahali na ambapo alipo, ndiposa namwita huyu binti mpumbavu aje hapa. Njoo binti, njoo. Unajua ni kwa nini nimekuita mahali hapa mida na masaa kama haya?
Sijajua mkuu.
Ulisema ya kwamba umepigwa sana, basi ni wakati wako wa kulipisha kizazi.
Uko tayari kulipisha kisasi?
Niko tayari.
Sijasikia,
Niko tayari.
sijasikia.
Niko tayari.
Kula moto, kasirika.
Niko tayari. Niko tayari.
Hasira yako faida kwangu. Basi 22 ama 12?
Mzee mababu, wacha kupoteza muda.
Ndio Mama Shifuna,
Kwa maana unajua nimeleta vijana kwa ajili ile hasira niko nayo, huyo mtume ameamshwa. Mbona akapika binti yangu?
napenda hasira yako binti yangu,
Harakisha.
ila kumbuka mwenda pole hajikwai.
Hapa hakuna kitu ya kwenda pole, kwa maana hawa watume wanajikamba sana, nami nataka kuwaonyesha niko na maagents, nina vijana wa kufanya hiyo kazi.
Pole pole ndio mwendo, Mama Shifuna. Unataka damu sio?
Nataka damu.
Tulia Mama Shifuna.
Damu lazima utaipata leo, Mama Shifuna.
Ni sawa mteule?
Basi utawaonyesha yule mtume, kisha nao wanajua cha kufanya.
Wanajua vile watang'ang'ana na yeye.
Andamana nao moja kwa moja uwapeleke. Andamana nao moja kwa moja uwapeleke. Mama Shifuna, kazi imeanza.
Na mzee mababu, ndio hiyo nataka, na mimi mwenyewe niko nyuma yao.
Mababu lazima wafurahie kwa siku ya leo.
Nifuateni, nifuateni.